Yes.
Especially kujenga mansions kwa village.
Yes.
Na tumeona umeweza kujengea mamako.
Yes.
According to you, is it a bad idea?
Yes. It's never a bad idea. Let me tell you something. Building the village, you know what, first of all, let's define the term investment. What's an investment? Investment, for lack of a better word, for mtoto mdogo pia elewe, ni is more of unaweka with intentions of monetary gain or financial gain ama profits, commercial gain. Unaweka ndio upate ki.
Kitu.
When you're building the village, you're not looking at that. It's not commercial. Mimi nikiweka nyumba huko, nimejengea mamangu na nikajenga nyumba yangu huko, I'm not looking for monetary gain ati inafaa appreciate nikuje siku moja niuze. First of all, why do we narrow our thinking to huwezi uza siku moja ukiwa na shida? Mbona ukiwa na shida siku moja? Huwezi uza siku moja ukiwa na shida. How about we can also have both. You can jenga kwa village, you also jenga in the town. So usiambie mtu ati usijenga kwa village, jenga town. Unaweza jenga village, unajenge town, because someone like me, I go to the village like twice a month. Every kwetu Ocha ni kama almost 400 kilometers from here. But twice a month lazima nikuwe Ocha. Hii month yote nimekuwa Ocha, by the way, nimekuwa Ocha for 2 months. Nilikuwa natoka na kuja meeting Nairobi narudi. Nilikuwa natoka naenda show Mombasa narudi Ocha. Unaona? So there's some of us who enjoy being at the village. So if I see someone say that you build in the village and then you don't even live there, why don't you live there? Somebody is stopping you from living there?
No.
So if you go to your village once a year, then it tells more about you, not the house. That tells more about you. Your parents live in the village. Why do you go to see your parents once a year? There's a problem with you if you go to the village once a year. There's a problem. So building the village is not supposed to be for commercial gain. It's not supposed to be. Mtu anasema ati saa zingine labda I saw Obinna say that no, even the number of times I sleep there, maybe if I go there we sleep even for a week with the children. Okay, hiyo wiki kama ungekuwa unajenga ulikuwa unalala wapi? That one week ungekuwa unalala wapi?
Kweli?
So tunadharau hii wiki moja, but it's very important.
Yeah.
So I will not discourage anyone that wants to build in the village or where they want. At the end of the day, it's more about what makes you happy and what makes you self-actualized. Kuna msee aligrow kwa nyumba ya matope. Unaona? Unataka kumwambia sasa aache kwa matope. Somebody said the other day that kujenga mansion ni hasara. Ni hasara kwako ama kwa mwenye anajenga. Ati heri ujenge two bedroom. So Raila ajenge two bedroom nyumbani.
Wewe unahepa, tunapatana.
Eh? Raila sasa ajenge two bedroom kwao. Because ukimuuliza atakwambia no, Raila is a different case. If it's a different case, then everyone also believes in their status. So if you appreciate your status, there's no problem in upgrading your home, upgrading your village. Huwezi kaa the same nyumba ya matope muliishi because you have to build in the city. No. Mimi, I love going to the village. I stay there. I go and sleep in those houses. Yes.
Na labda sasa ungependa kumwambia nini on that?
Nani yo?
Obinna.
Amesema it's a wrong investment, but he has built. So naona mtu mwenye hajajenga anasema word. This guy is very wise. But yeye And then akaambia msee hajajenga usijenge.
Amejenga. Sijenge.
Just a quick one, eh? Umeongelea mambo ya village and of course tumekuwa tukiona ukifanya pale content kwa village and you doing content with your parent also.
Yes.
Can you tell us maybe kuna ile negativity umepata kufanya content na mzazi ama uko sawa?
Of course there's a lot of negativity. There's a lot kwanza online. Kuna watu wanajifanya wanapenda mama yako kushinda. Sasa you are using your mother.
Na expose mama yako.
Now you are exposing your Na ukiangalia pia madhangu anapenda tu kuact, anaweza act tu poa na anaweza run script. Kwanza madhangu ali run script mzima ya episode yangu ya kufunga episode 8.
Vizuri sana.
Mamangu ndo alirun. Unaona?
Aliua.
So these people will talk. If you don't, they will also say, why are you doing things and you're not ushiki familia yako mkono? I've seen celebrities who are famous and their brothers are not famous, and then people come back for them and they'll be like, hey, why are you doing this and ushiki babako brother yako mkono? But akienda tena ashike mkono atasema nini? You're using your. So at the end of the day, they're going to say, they're going to speak, they're going to talk. Are you going to listen to them? Are you going to be a dog that, are you going to be stopping by for at any dog that barks at you? So wanaongeanga, tumezoea, sisi tunasonga. Mimi, what makes me happy is what I will do.
Yeah.
What makes my mother happy is what I will do. At the end of the day, what I ever wanted kwa hii maisha, mimi hata sahi, if worse comes to worse, I am happy. What I wanted kwa hii maisha ni siku moja mamangu akisalimiwa hivi, anasalimiwa na heshima.
Heshima.
That's all I ever wanted. And the day I got that, I am contented. Yes.
The big reason as to why people watu wanasema mambo na kujenga kwa village ni because wengi wanaamini sana in witchcraft. And of course umekuwa ukienda nyumbani pia na Mercedes German machine pale, watu wanasema unajaribu kujipeleka katika shida. Maybe do you believe in witchcraft ama you are well off?
Wachawi wako. Hiyo mtu asiodanganye, wachawi wako. Shida ni wewe pia, siku moja ukijaribu uchawi, hata uombe Mungu hata hayo kusaidia. Because God said that usiabudu Mungu mwingine isipokuwa nani?
Yeye tu.
Yeye peke yake.
Isipokuwa yeye peke yake. So the temptations will come, watakuroga, it will reduce your success, watakurudisha nyuma once in a while. Kuna kitu vitu zako zitaanza kuenda, unaenda meeting, vitu zako haziendi, it will happen. It will slow your success. So your faith nitafanya you come back from that situation. Because hizi uganga zinakuanga zinarudisha watu wamerogwa wengi, watu wanafanyiwa hizi vitu. But siku utajaribu kwenda kwa mganga hata siku moja, nawe sasa hautawahi rudi. So me I believe that mimi niko na faith enough. Waganga walishajaribu. In fact mimi hata watu wameniroga sana, wakaendea pesa zao kwa waganga, wameendea refund. Mganga hii kitu haifanyi bana.
Haifanyi kazi.
Mganga anajitetea, mganga anasema unajua alikuwa anunue Range. Tukamfanya anunue Mercedes. Mganga anajitetea.
To add on that, YY, tunaona your wife Maya, she's really doing an amazing job. Akiingia kwa any series anaua. How does it feel kuona your wife, she's really outstanding pale kwa nini mtandao?
It is very encouraging and it's also heartwarming to see somebody that you genuinely support akiconvert the support into something very meaningful. Maya is very talented. Nilianza kuact na Maya in 2020. Maya is actually an interior designer and she wanted to focus more on the corporate interior design and everything. But since amekuwa akiact ever since alikuwa ameachana mambo ya acting. So now I saw it forth to doing what you love at the end of the day. Doing what you love will make you more money than what you think is more valuable for society. Because what you love, you'll do to the best. And people pay for what is done to the best perfect. So I'm proud of her. I'm proud of what she's doing. And I'm looking forward to her moving into greater heights. And also encourage people out here. If your wife, your spouse, your husband, or whoever are gonna some strength that you think you can really capitalize on, do not hesitate. Support them. I see people saying, "Ah, mimi siwezi support mwanaume kwa sababu ukisha support mwanaume akishika pesa atakuacha."
Atakusahau.
Na mtu anasema hivyo ni mtu ako 21 years. So yeye amesupport nani akakuwa mdosi? Mtu wa 21 years amesupport nani akakuwa mdosi? You see? So in most situation I think we are also tumedanganywa pia na society. Society, tukisikia society sana itakumislead. Me have seen a lot of young girls being misled. Naambiwa, "Oh, sijui usifanye nini wanaume, usifanye nini." Mimi I know for a fact the richest people kwa hii dunia ni watu walianza na familia zao. Sikudanganyi. Hata huyo msponyo mwenye ana support dem fulani amemlipia nyumba pale Mombasa, ako na wife. Na huo wife ndo alibuild naye nini? Wealth. Genuine wealth is built kwa familia. This union is always, Mungu alishasemanga yani watu wawili wakiingianga tu mahali pamoja, I will not bless until you agree.
Yeah.
You agree.
Maybe kwa wale watu wanaona wanasema kuwa you supporting your wife it's a bad idea everything, unaweza waambia nini?
Naweza sema wao wasisupport wao. Wao wasisupport wao, waishi hivyo, wife wao wakae tu wanateseka.
Waachie wao.
You know one thing, one good thing about supporting your wife ni gani? Ni when you empower your wife, then they empower themselves financially, hata wewe unasaidika.
Yeah.
Unajua kama nilikuwa tu mtu wa mimi nilipe wifi, nilipe DStv, nilipe rent, ninunulie mtoto nini, nifanye nini. Once in a while naweza kuja hivi nipate nyanya imenunuliwa. Unaona?
Yeah.
Na labda kitambo ilikuwa lazima nifanye hizi vitu zote. Naweza kuja hivi kidogo nipate wifi imelipiwa. So it helps. At the end of the day, when you're helping them, it helps you help yourself. Yes.
Concerning your wife, and of course tumeona ukifanya content na mrembo pale, congratulations, uko na mali safi.
Asante bro.
And ukiangalia watu, kuna ile ukiintroduce mrembo kwa public, watu wanaongea chafu. Maybe is there a point ulifika mahali ukaregret sana, mbona niliamua kufanya content na mrembo?
Mbona na regret?
Mtoto ama wife?
Utuambie why.
Wote.
Oh.
Big question is, umewahi pitia some critics, maybe mafans wanatusi bibi, una regret, unasikia mbaya?
Yes. You know they say that choices have consequences.
Yeah.
The moment I choose to be a pastor, then I am very sure kila Sunday kama napiganga sherehe lazima ni cancel. Sunday lazima nijue nafaa kwa kanisa hata kama napenda sherehe aje.
That's part of the price that I have to pay. So the moment you choose to be a public figure, the moment you choose to put your life on the limelight, there are things you have to be ready for. You have to be ready for Kibe, you have to be ready for who, you have to be ready. Mimi hata nashangaa mzee anajibizana na Kibe, why? Because the moment ushaika na life yako pale nje, be ready for whatever happens. Kibe akicreate content yake, amake do yake, let's move with life. Mimi Kibe alinichapa siku ingine, but I still watch Kibe, by the way. I still watch Kibe. In as much as I don't agree with some of his sentiments, but me I don't cut off people from a point of ignorance. If you're doing something good, I'll appreciate you for the good thing you're doing. If you're doing something wrong, I will not cut you off because of that wrong na unadu kitu kingine right. Ndakusimamia aje hapo unakosea, but hapo unafanya nini? So Kibe akifanya kitu ina make sense, na enjoy. But that, and he's also funny, he's a funny guy. Ukiweka vitu zingine kando, he's a funny guy because sometimes some of the stories that he creates ni uongo tupu. Mimi hata sijui saa zingine watu wanakachianga nini na unaona hii kitu ni uongo, it's just hilarious. So sometimes let's enjoy life. Let Kibe do his thing. Let watu wengine wanasema vitu waseme vitu zao. I've heard even people tell me that usi expose familia yako, sijui usifanye nini, na yeye anasahau. Since yeye ni engineer, sisi sio ma engineers. How do we make our money? Public limelight. So it's like telling me to stop working. Unaona? So let them say whatever they want to say.
So like hizi critics ni kama gani maybe umepata hizo wanaongelea mrembo, maybe tuambie ni kama gani?
There are a lot, but I focus more on positive energy to a point that I even forget the negative things that they say. Me, I focus more of, because unaweza pata umeweka post and then 300 people wamesema kali, nice, great. And then mse mmoja amekutusi and then you want to focus kwa mse amekutusi. Unaona? So mse wote mwenye ananijibingi vi non objective mu deal na wao. Kuna wenye mu deal na wao hapo tuachani. Nikisha notice wewe ni mjinga, siwezi kuja na uwerevu. Nikikaa mwerevu ati sasa mimi ni mwise, ati no, don't answer them, be wise. Mtu mjinga hizi ona wewe ni mwise. So mtu mjinga kwa mjinga pia unaingia hiyo unaingia tu hiyo ujinga.
Ujinga.
Na labda for Maya on the critics, labda ishaifika place akakwambia yeye labda angependa atulie private.
Yes, saa zingine inaweza mnyorosha mpaka umpate kwa kona mahali amejifinya. Sema hey, ameona kitu. Alafu namwambia hebu angalia hizi comment zingine zote. Mtu mmoja amekuja tu akasema kitu yake. Na huyu mtu kwanza hana profile picture, ako na zero following. Unaonyesha ni msanii amekire, labda ni msanii hata unajua.
Lakini amecreate pseudo.
Amecreate
Unapata labda hata ni msanii mkubwa. Labda ni msanii hata ukaambiwa hapo unaweza kosa hata kuheshimu. Unaona? So these ones happen. These ones happen. But if you let them break you down, they are everywhere. Hata ukitoka hapo useme ni machana limelight, wacha mimi niende nifanye kazi kwa ofisi. Bado unapata msanii kucriticize kwa ofisi.
Atakufuata.
Yeah.
Unaona? So they are everywhere in different dimensions. So you take it or leave it. And then what is your goal? Are you achieving your goal at the end of the day? Focus on it.
Wa?
Na tupatie prediction ya weekend.
It's just okay.
Kunaona unaenda kuwatch game kubwa sana Manchester na Arsenal. Wewe uko upande gani?
Ye ni timu gani?
Nani, tumekuwa tukiongea na Rashford hapa. Tumekuwa tukiongea na Rashford. Sasa mnacheka nini jamani? Tumekuwa tukiongea na Rashford hapa.
Ikiwa hebu nione.
Ndio hii Rashford ameniambia nini hapa? Ngoja nikwambie.
Amesema?
Rashford ameniwekea kwanza, ameniwekea nini hapa? Ameniwekea kanini, si ndio? So unaona 74,000 received from Rashford. Unaona? Rashford by Sendwave. Unataka kuna Rashford mwingine?
Amesemaje?
Kuna Rashford mwingine? Bro, wewe jua ni Rashford.
Hebu tuone.
Nyinyi jueni ni Rashford, si ni Rashford.
Eh.
So wewe uko timu gani?
Mimi ni wa Manchester United. Mimi ni mtu wa Manchester damu.
Mm.
Mimi ni wa Manchester United na mimi bado ni wa Al Nassr.
Wewe unaenda kuwatch ball?
Lazima zione mpaka mahaters, mpaka za mahaters. Nione vile mahaters pia wanapigwa.
Uh-huh.
Kina Kido Arsenali, akina Kido ma Arsenali. Watu wana catch feelings mpaka wanashangaa, ai, sisi Man U tunatukanwanga tuko sawa.
Kunaendaje?
Tunacheka, lakini Arsenali huwezi waambia ukweli.
Wanajam.
Huwezi waambia top of the table mpaka 90 minutes. Watu wanakuwa top of the table mpaka 90 minutes alafu kwa 90th ndio wanatandikwa.
Sawa, wewe zungumza na mafans wako.
Mimi I appreciate my fans because why it's not for this thing is mutual. We give them content, they appreciate it. So I appreciate each and every person that has been there for me genuinely. Kuna wenye wanakuja kwa DM wanakuambia ni aje, you're doing an amazing job, like deliberately. Msee anatoka tu hata hujapost kitu anakuja tu ni aje, anafungua roho anakuambia kitu something very beautiful about yourself. Mpaka unashindwa, mpaka zile za oh, I'm speechless. Unaona?
Yeah.
So I really appreciate such people and I pray that in whichever fields they are, pia wao wabarikiwe, waweze ku get their flowers while they're still alive.
Yes.
Amen. Si tunakutakia mema na pia usafiri salama.
Thank you. Safe journey.
Asante sana na nyinyi pia mnapiga kazi mzuri. Mmenyana hapa online media. Lakini online media pia nyinyi mpendane.
Eh.
Mpendane, mpendane. Hamna unity. Hii natasema bila kuwaogopa. Hamna unity. Unapata kuna watu wanajua vizuri, sisi tulikuwa nakuja hapa 12. Alafu wanawaambia ni 4. Kuna mtu alijua na yeye anakuja 4. Kuna mtu labda hajafika, yeye anajua sisi tunafika hapa 4. Na alafu mtu anakimbia, mtu anajua vizuri msanii ata arrive 6 o'clock in the morning. Alafu anaambia watu 9. Mtu analala anaamka 7 akijiambia amekuja mapema. Kumbe anapatana na post kwa njia. Sio vizuri, sio vizuri.
Anapata uploaded.
At the end of the day, this cake is too big for all of us.
Yeah, sure.
What will make you more money is how unique you are. Ukifeel ni.